Kitabu cha Ruthu ni kazi ya sanaa ya kithiolojia yenye ustadi mkubwa na inatualika kutafakari jinsi Mungu anavyohusika katika hali zetu za furaha na dhiki katika maisha yetu ya kila siku. Kuna wahusika wakuu watatu katika kitabu: Naomi ambaye ni mjane, Ruthu Mmoabi na Boazi mkulima wa Kiisraeli. Simulizi yao imesimuliwa katika sura nne zilizoundwa kwa namna ya kuvutia. Hebu tuone jinsi simulizi hiyo inavyowasilishwa. Sura ya kwanza inaanza na mstari huu: hapo zamani waamuzi walipokuwa wanatawala. Mstari huu unatukumbusha siku za dhiki na giza kuu kutoka kitabu cha Waamuzi. Na hapa tunakutana na familia ya Kiisraeli katika mji wa Bethlehemu ikijitahidi kuishi katika kipindi cha njaa. Wakiwa katika hali ya kutafuta chakula, wanahamia nchi ya Moabu, adui wa Israeli wa tangu zamani, na huko baba wa familia anafariki. Wana wa Naomi wanaoa wanawake wawili wa Kimoabu, Ruthu na Orpa. Kisha wana hao wawili pia wanafariki, na hivyo wanamwacha nyuma Naomi na wakwe zake wawili. Naomi hana sababu ya kuendelea kuishi Moabu tena, na kwa hivyo anawaambia wakwe zake kwamba anarudi nyumbani. Na Naomi anajua kuwa maisha ya mjane wa kigeni ambaye hajaolewa yatakuwa magumu sana katika nchi ya Israeli. Kwa hivyo anawashurutisha wanawake hao wabaki nyuma. Orpa anakubali, lakini Ruthu anakataa. Ruthu anamwonyesha Naomi uaminifu mkubwa na anasema, popote uendako nitakwenda, watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Na hivyo wawili hao wanarudi Israeli pamoja. Na sura ya kwanza inahitimishwa na Naomi akibadilisha jina lake kuwa Mara, linalomaanisha uchungu kwa Kiebrania, na analalamikia hatima yake ya kusikitisha. Sura ya pili inaanza na Naomi na Ruthu wakijadili ni wapi watapata chakula. Hicho kipindi kilikuwa ndio mwanzo wa mavuno ya shairi, na hivyo Ruthu anaenda kutafuta chakula na anaishia kukusanya nafaka katika shamba la mtu anayeitwa Boazi. Na inatokea kwamba Boazi ni jamaa wa Naomi. Tunaambiwa kwamba Boazi ni mtu mwenye sifa nzuri na anamuona Ruthu, na hivyo baada ya kujua mengi zaidi kuhusu maisha yake, anamwonyesha ukarimu mkubwa. Boazi anafanya mipango maalum ili mhamiaji Ruthu aweze kukusanya nafaka katika shamba lake. Na kwa kufanya hivyo, Boazi anatii amri ya wazi ya Torati kuonyesha ukarimu kwa wahamiaji na maskini. Boazi anavutiwa sana na uaminifu wa Ruthu kwa Naomi, kiasi kwamba anamwombea Mungu ampe thawabu kwa ajili ya ujasiri wake. Hivyo Ruthu anarudi nyumbani siku hiyo, na Naomi anapata kujua kwamba alikutana na Boazi na anafurahi sana. Naomi anasema kwamba Boazi ni mkombozi wa familia yao. Sasa kuhusu jambo hili la mkombozi wa familia, hii ilikuwa desturi ya kitamaduni Israeli ambapo mwanaume katika familia akifa na kuacha nyuma mke au watoto au ardhi, ilikuwa jukumu la mkombozi wa familia kumuoa mjane huyo, kuchukua ardhi hiyo na kuilinda familia hiyo. Kwa hivyo Naomi anaanza kuwa na matumaini kwamba labda familia yake bado inaweza kuwa na mustakabali mzuri. Sura ya tatu inaanza na Naomi na Ruthu wakipanga mpango wa kumfanya Boazi aone hali yao. Ruthu ataacha kuvaa mavazi ya mjane anayeomboleza na ataonyesha ishara kwamba yuko tayari kuolewa. Na hivyo Ruthu anaenda kukutana na Boazi shambani usiku huo. Na anapokaribia, Boazi anaamka na anashtuka sana. Ruthu anaweka nia yake wazi kabisa. Anamuuliza Boazi kama ataikomboa familia ya Naomi na kumuoa. Kwa mara nyingine tena, Boazi anashangazwa na uaminifu wa Ruthu kwa Naomi na familia yake, na anamuita Ruthu mwanamke mwenye sifa nzuri. Ni neno lile lile lililotumiwa kumuita yule mwanamke wa Mithali 31. Hivyo Boazi anamwambia Ruthu asubiri hadi siku inayofuata na atawakomboa yeye na Naomi kisheria mbele ya wazee wa mji. Na hivyo sura ya tatu inafikia tamati na Ruthu akirudi kwa Naomi. Na pamoja wanashangazwa na matukio hayo yote ya hivi karibuni. Katika sura ya 4, mambo yote yanafikia kileleni. Katika dakika za mwisho, Boazi anagundua kuna mwanafamilia aliye karibu zaidi na Naomi kuliko yeye, na hivyo anastahili kuikomboa familia hiyo kabla yake. Lakini katika sekunde ya mwisho, mwanafamilia huyo anagundua kwamba atalazimika kumuoa Ruthu, Mmoabi, na kwa hivyo anakataa. Lakini kumbuka, Boazi anajua sifa halisi za Ruthu, na kwa hivyo ananunua mali ya familia ya Naomi na anamuoa Ruthu. Na hivyo kama vile Ruthu alivyokuwa mwaminifu kwa familia ya Naomi hapo mwanzoni, ndivyo sasa Boazi naye anakuwa mwaminifu kwa familia ya Naomi. Simulizi hii inahitimishwa kwa kubatilishwa kwa majanga yote ya sura ya kwanza. Vifo vya mume wa Naomi na wanawe vinabatilishwa, kwani Ruthu anaolewa tena na anazaa mtoto, na hivyo anamletea Naomi furaha. Na ulinganifu huu kati ya sehemu ya ufunguzi na sehemu ya kufunga ni wa kuvutia zaidi. Kumbuka, janga la ufunguzi lilifuatiwa na tendo kuu la uaminifu kutoka kwa Ruthu, na tendo hilo sasa linalingana na tendo la uaminifu la Boazi linalopelekea familia ya Naomi kurejeshwa.
Ulinganifu huo unaangazia muundo wa sura za ndani pia. Kila sura inaanza na Naomi na Ruthu wakipanga mpango wa maisha yao ya baadaye, na hiyo inafuatiwa na mkutano uliopangwa na Mungu kati ya Ruthu na Boazi, na kila sura inahitimishwa na Naomi na Ruthu wakifurahia kile kilichotokea. Simulizi hii imeundwa vizuri na muundo huo unafungamana na sifa ya kuvutia sana ya simulizi yenyewe, jinsi Mungu anavyotajwa kwa nadra sana. Wahusika wanamzungumzia Mungu mara kadhaa, lakini msimuliaji hamtaji Mungu hata mara moja akifanya chochote moja kwa moja katika simulizi. Na huo ndio uzuri wake, kwa sababu majaliwa ya Mungu yanafanya kazi katika kila tukio la simulizi hii, yakiunganisha pamoja hali na maamuzi ya wahusika wote. Majanga yaliyompata Naomi yanamfanya afikirie kwamba Mungu anamwadhibu, lakini ukweli ni kwamba simulizi yote ni kuhusu utume wa Mungu wa kumrejesha yeye na familia yake, na anafanya hivyo kupitia Ruthu, kupitia ujasiri na uaminifu wake unaoleta uponyaji katika maisha ya Naomi. Lakini sasa bila Boazi, ambaye ni mkulima asiyependa upuuzi, aliyejaa ukarimu na uaminifu, kwa hivyo Mungu anatumia uadilifu wake pamoja na ujasiri wa Ruthu kumwokoa Naomi na familia yake. Na hivyo simulizi hii inaangazia kwa ustadi mwingiliano kati ya makusudio na mapenzi ya Mungu na maamuzi na mapenzi ya mwanadamu. Mungu anatumia utiifu wa watu wake ili kutimiza makusudio yake ya ukombozi ulimwenguni. Na hiyo inatupeleka katika hitimisho halisi la simulizi hii. Kitabu cha Ruthu kinahitimishwa na ukoo unaoonyesha jinsi ambavyo Obedi, mwana wa Boazi na Ruthu, alikuwa babu ya Mfalme Daudi, ambaye ndiye chanzo cha ukoo wa Masihi. Na hivyo ghafla, matukio haya ya kawaida katika simulizi hii yanajumuishwa katika simulizi kuu ya Mungu ya ukombozi wa ulimwengu wote. Na hivyo kitabu cha Ruthu kinatualika kutafakari jinsi Mungu anavyoweza kuwa anafanya kazi katika matukio ya kawaida kabisa ya maisha yetu pia. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika kitabu cha Ruthu.